Kwa majina naitwa Mchungaji Alois Everest. Nachunga kanisa la Calvary Prayer Church pale Pugu, Dar es Salaam. Tuko pale Pugu, Dar es Salaam, njia ya kwenda Majoe. Ukifika Pugu Sekondari, teremko naenda Majoe, inapoishia rami, niko hapo hapo ndipo napomtumikia Mungu pale. Namshukuru Mungu kwa kuwa hapa Bukoba. Ya, nimesikia vizuri.
Amina. Na huyo jirani yako ni nani? Hebu tusikie jina lake na yeye kidogo. Tupelekee mic kidogo.
Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Jonas Mbura Mtaita wa kanisa zuri la Calvary Prayer Church. Asante.
Asante sana. Asante. Turudi kwa katibu. Katibu mkuu wa kanisa la Calvary Prayer Church, tumekuwa na ziara katika mkoa wa Kagera. Tulianzia kule Karagwe katika jimbo la Kagera Magharibi, na sasa leo tuko katika jimbo la Kagera Mashariki. Nini kiini cha hii ziara ambayo viongozi wakuu wote wa Calvary wako huku Kagera? Nini kitu gani cha msingi ambacho unaweza ukakisema cha kuwafanya mwepo huku wote viongozi wa Calvary?
Ndiyo, yako mambo mengi ambayo yamesukuma tuweze kuwepo katika jimbo hili la Kagera, na tumeanzia Kagera Magharibi na leo tupo Kagera Mashariki. Kimsingi kanisa la Calvary ni kanisa ambalo linakuwa, ni kanisa ambalo linaongezeka na mpaka sasa hivi tumeshaenea karibu Tanzania nzima, na hii majimbo haya mawili ambayo tuko sasa hivi ni sehemu ndogo sana ya kanisa la Calvary. Kanisa la Calvary Tanzania nzima hatujafika mikoa michache sana kama mikoa ya kusini, Mtwara na Lindi hatujafika. Lakini karibu sehemu nyingine tumegusa, tumefika. Na sababu sasa ya kuwepo mahali hapa ni kanisa letu linafanya kazi au uongozi wetu unakuwa kidemokrasia.
Ndio.
Tunachagua viongozi kwa kura kabisa na hatufanyi kampeni. Tunatangaza tu tarehe ya uchaguzi, tunachaguana, tunaenda vizuri. Sasa baada ya kuchagua viongozi wa majimbo haya mawili, maana Bukoba ni mkoa mkubwa, kwa hiyo tuliamua kuugawanya kuwa majimbo mawili, moja liwe Kagera Magharibi na Kagera Mashariki.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kupata hao viongozi, tulikuja hasa kuwaweka rasmi, kuwasimika, kuwaingiza kazini.
Okay.
Kwa hiyo tumekuwa na wakati mzuri kule jimbo la Kagera Magharibi ambao tumewasimika viongozi wa jimbo lile, lakini pia tulikuwa na wakati mzuri sana sana wa kuwatembelea wachungaji wetu na tulienjoy mno mno. Tulitembelea makanisa yote karibu 9 iliyopo jimbo la Kagera Magharibi, na kwa kweli tulipoenda walifurahi sana, walifurahi mno, walifurahi mno. Ni mji ambao jiografia yake imekaa vibaya, makanisa yako mbalimbali, lakini tuliweza, tulifaulu. Kuna mahali tulifika mteremko ni mkali, tukashindwa kabisa kwamba hapa tunafanyaje, tunapita njia gani? Lakini tulienda tukateremka vizuri, tukafika. Mungu alitulinda, hatukupata ajali, hatukupata breakdown yoyote, tumefika vizuri. Tukaenda sehemu moja inaitwa Rwele. Hiyo Rwele ukiangalia ipo kati kati ya mlima na kuna mashamba mengi ya migomba. Tukamkuta mchungaji amefurahi, ametupikia chakula, tumekaa kwenye jamvi la nyasi. It was amazing kabisa. Yaani tulifurahi mno. Wenyeji wa mkoa huo ni wakarimu sana, wakarimu mno, wakarimu mno. Tumekaa pale Nkwenda tukakuta kuna watu wazuri, ni mchanganyiko kidogo wa makabila. Wenyeji wa mji ule ni Wanyambo, lakini ambao wamechanganyikana na Wanyarwanda kidogo na Wahaya kidogo. Tulienjoy. Ni watu ambao wanaimba nyimbo za Kihaya, wanaimba Kiganda, wanaimba Kinyarwanda. Kwa kweli tulienjoy. Lakini pia tumetembelea na Nyaishozi, kuna makanisa yetu tumeenda, tumeona pale, tumekula mahindi ya kuchoma we mengi mno, mihogo, kuna mihogo mizuri. Wale watu kama wako Kanani. Kama sikia kuna, no, sio Kanani. Kanani tu, nafikiri Edeni, eh?
Edeni kabisa.
Edeni bwana, Edeni vitu vinajiotea. Mahali tumekuta wamelima mahindi Yameiva, alafu wanapiga dawa. Unaona mchungaji anapiga dawa ili wapande maharage kwenye mahindi yaliyoiva. Hii kitu hii.
Kwa hiyo inaitwa bandika bandua.
Bandika bandua, yes. Bandika bandua. Tumejaribu kuuliza hiki ni kitu gani, wakasema haya mahindi yakishakomaa hayakatwi, hayafyekwi. Maana yake yakishakomaa wanakwanyua. Wanapokwanyua wamepanda yale maharage sasa, yale maharage yanakuwa na tabia ya kujinyonga hivi kwenye mti. Kwa hiyo ile hindi ambayo limekwanyuliwa inabaki mti wake, ile bua, ile harage inajizungusha pale. Ehe, inazungusha pale linazaa. Kwa hiyo I say hapana, hapana. Ni nchi nzuri. Lakini kwa kweli tuna makanisa yetu yanaendelea vizuri, wachungaji wamefurahi, na hii ndio sera ya Calvary. Calvary ni moja. Calvary ni moja, na sisi huwa viongozi wetu sio mabwana, sio watawala. Sisi tuna viongozi. Kila mtu anamthamini mwenzake, wote tunalingana, tunafanya kazi ya Mungu. Hii ni kazi ya Mungu. Kiongozi wetu ni mmoja tu, ni Yesu Kristo. Kwa kifupi, hiyo ndio ilikuwa lengo la ziara yetu ya kuja hapa Kagera.
Amen. Katika ziara hii tulikuwa pamoja. Niliona kuna wakati haijawahi kutokea askofu mkuu anatembea kwa umbali mrefu kwa miguu, alafu anafika mahali na yuko vizuri. Hivi kweli hii ikoje? Maana kwenye makanisa mengine kwa kweli sijawahi kuona jambo kama hili. Nimeliona katikati ya Calvary kwamba askofu mkuu anaenda mahali anakaa chini kwenye nyasi. Sijui unazungumziaje hii katibu?
Nimekwisha kusema kwa mwanzo kwamba Calvary sisi hatuna watawala, tuna viongozi. Na kiongozi kazi yake ni kuwatumikia wale anaowaongoza. Kwa kama huwezi kutembea kwa mguu ukaona mazingira wanayoishi, wewe bado wewe sio kiongozi.
Sio kiongozi.
Wewe ni mtawala. Kwa sera yetu Calvary ni kuhakikisha kwamba wote tunatafuta taji inayofanana. Kwa nini inafanana? Kwa sababu kigezo cha taji hii ni utakatifu.
Ndio.
Namna ambavyo umeishi vizuri na Mungu ndio taji itakavyokuwa. Kwa hiyo hata kama ni askofu, whatever you call yourself, bado haitakusaidia kupata taji kubwa kwa sababu eti wewe ni askofu. Kwa sababu ulimcha Mungu, ulimpenda Mungu, ukaishi maisha matakatifu, ni hivyo. Kwa hiyo askofu wetu yuko hivyo, ni mnyenyekevu, yuko tayari kukaa kwenye mazingira yoyote. Kweli tulitembea kwa mguu mahali fulani, kwenye mawe tulipita mle tunatembea, fika sehemu namhurumia, si mbebe, lakini hapana, yuko vizuri, yani yuko vizuri, ana shida. Kwa hiyo hivyo ndivyo kanisa letu lilivyojengwa, misingi hiyo kwa muasisi wetu baba yetu Marco Raphael, muasisi wa kanisa hili la Calvary. Yeye ameanzisha kanisa hili kule Same, kuna milima mikubwa na ameenda huko milimani, ameenda mbali huko. Kwa hiyo sisi tunafuata nyayo zake. Kwa hiyo hatujisikii vibaya kutembea kwa miguu, wakati mwingine hata kama tungelala mahali pabaya, hata kukaa kwenye nyasi tu, hata kulala chini, tuko vizuri tu, maana tunafanya kazi ya Mungu. Yeah.
Amen. Hiyo imekaa vizuri kabisa. Labda una mzee wetu Baba Askofu mstaafu Marco Raphael anapoiona hii kazi ikiendelea hivi, unafikiri kwamba moyo wake unajisikiaje?
I say, acha sio tu anapoiona. Tulivyorudi kutoka kule Karagwe, tulimkuta ameshafika, maana alikuwa yeye alichelewa kufika, naye tunavyoongea hivi yuko hapo ndani.
Kwa hiyo yuko Kagera naye.
Yupo Kagera na yeye, yupo Kagera kwa sasa. Tulipofika, tulipomuona alitabasamu, tabasamu lile la kutoka ndani. Tulipomhadithia yaliyotoka pale, ilikuwa ni kama ile ya Yesu na wanafunzi wake 70. Unaona, Yesu ametuma wanafunzi 70 wakaenda wawili wawili, akawaambia nendeni. Walivyorudi akasema Bwana, tuliyoyaona huko. Akasema sasa hii ni trailer. Msifurahie kwa hayo tu. Furahini kwa sababu kuna ziada, kuna bonus. Majina yenu yameandikwa wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Sasa hiyo tu ni hapa ni kidogo. Kwa na baba yetu kwa kweli amefurahi sana. Tumemwelezea yaliyotokea pale Nkwenda, ibada iliyokuwa nzuri ya kufunguliwa. Lakini pia ndugu mwandishi wa habari, nikupe siri moja. Sisi wakati tunaingia mwaka mpya, Mungu alitusemesha kabisa kwamba huu ni mwaka wa kufunguliwa.
Ni mwaka wa kufunguliwa
kabisa. Na hiyo ndio sera ambayo tuko nayo pale kanisani kwetu. Hata tukiomba tunaomba tukisema kwa Mungu umesema mwaka huu ni mwaka wa kufunguliwa. Kwa hiyo tunatamani kuona watu wakifunguliwa, na kweli tumeona pale Nkwenda watu wakifunguliwa. Kwa kila mahali ninapokwenda natamani kuona watu wakifunguliwa. Hivyo ndicho ambacho Mungu ameniambia mwaka huu. Kwa hiyo tumemwambia mzee yaliyotokea pale, alifurahi sana, Na kama haitoshi,
Kesho
kesho tunakwenda na yeye kutembelea makanisa yaliyoko katika jimbo la Kagera Mashariki.
Amesema ama mnamwambia?
Amesema. Na tumeshaandaa na usafiri.
Aha. Yes.
Gari ile pale, hiyo gari hiyo hapo ipo kwa ajili ya kumzungusha, lakini yeye amesema hivi, hata hiyo gari isiwepo, atatembea, atapanda pikipiki, vyovyote vile atafika kule.
Aha. Atatembea.
Hiyo ndio maono yake tangu mwanzo. Sio mtawala, yeye ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo yuko hapa, tutakuwa wote kule. Ratiba itaanzia Kabia, kutoka Kabia tutaenda Maruku, kutoka Maruku tutaenda Kigusha, kutoka Kigusha tutaenda Rwazi. Baada ya hapo tutaangalia kama tutafika na kule Bugera, alafu tutamalizia Kashoro. Ndio ziara yetu ya kesho itakavyokuwa.
Aise.
Yeah.
Hiyo ni ratiba ya kesho hiyo.
Ratiba ya kesho.
Basi mi niseme kwamba kwa kweli kila ambaye atatazama video hii na wale ambao wanatamani kuona kanisa bora ambalo lenye misingi mizuri watatamani kukutafuta kama mtendaji mkuu wa kanisa la Calvary.
Sio hivyo tu, sio hivyo tu. Kanisa la Calvary si tu kuona kwamba tunafanya hivyo. Hebu tuzungumze kitu kingine kwamba kanisa la Calvary halina ukabila.
Aha, hapo.
Huyu niliyekaa naye hapa, huyu kama Mmasai si Mmasai, si, yani ukimwangalia huyu ametokea Kilimanjaro, sehemu moja inaitwa Kileo. Sawa. Mimi nimetokea Tabora. Sawa, ingawa ni mzaliwa wa Kigoma, lakini tunaishi pale Tabora, nipo pale Tabora. Huyu mwandishi wa habari naitwa Hoji huyu ametokea Same huko.
Niko Same huko.
Sawa. Askofu wa jimbo la Dar es Salaam ametokea Songea, ni Mngoni.
Ni Mngoni.
Wale Bombi Nyumbi.
Aha.
Unaona? Haya. Yani ni mchanganyiko. Askofu mkuu yule mwanzilishi alikuwa ni Mpare kwa asili. Baada ya yeye kumaliza nafasi yake, sasa hivi askofu mkuu ni Mhaya.
Ni Mhaya Wa Bukoba.
wa Bukoba. Umeona? Unaona kwamba hatuna ule ukabila. Kiongozi akatoka mahali popote akaongoza kanisa la Calvary. Hivi ndivyo tulivyo.
Kwa hiyo kuna mchanganyiko wa makabila mbalimbali.
Kabisa kabisa, hatuna ukanda, hatuna ukabila, hatuna si nini, hakuna. Yeah.
Nafikiri kwamba katika hali za ukabila unafikiri kwamba ndio zinazoweza kuchangia migogoro mingi katika taasisi?
Kabisa. Kabisa. Nina ushahidi ambao unaweza nikautoa hata ukiuhitaji. Jinsi ambavyo kanisa la Moravian lilivyogawanyika kwa sababu ya ukabila.
Okay.
Umeona?
Sawa.
Mimi niliwahi kwenda kwa mtumishi mmoja wa Moravian aliyeondoka Moravian wakaanzia kanisa lao inaitwa kanisa la Uamsho, Moravian Uamsho. Na wamesajili kanisa, ujue. Imesajiliwa kabisa. Ni maana ni Moravian tu. Ile ya kwanza, alafu na yeye ni Mnyakyusa. Sasa sielewi. Kwa wakaja wakavurugana pale, manake askofu Mnyakyusa, Mnyakyusa wenyewe anatoka wapi? Sio tu just Mnyakyusa, anatokea wapi? Hivi vitu vimeua wengi. Lutheran leo wale wanaita KMM sijui KM nini sijui wa kule Mbeya. Nini kimewatenga watoke Lutheran? Kuna Lutheran mbili Mbeya sasa hivi.
Ni ukabila.
Ni ukabila. Ni ukanda. Unaona? Yani hivyo vitu samahani kutaja dhehebu, lakini huo ndio ukweli kwamba wale watu wamegawanyika, wamejitenga. Unasikia askofu mara wamefukuzana, wamefanya nini, ni ukabila tu. Mambo mawili ambayo yanatesa taasisi, ukabila na pesa.
Ndio. Na pesa.
Basi vitu hivi vinatesa sana kanisa. Ndio maana Paulo akasema kwamba Mungu usinipe utajiri sana nikakusahau. Hilo niseme maskini na hapo nikaja nikakufuru, kwa sababu kumbe kadri watu wanavyoongezeka wanavyokuwa wanaharibika.
Nikakukufuru.
Lakini sisi Calvary hayo tumeyaona na tumeweka mikakati mizuri ya kuhakikisha kwamba hata kama tukiongezewa tukapata utajiri, hayo mambo hayawezi kupata nafasi.
Ni kweli.
Kwa sababu gani? Tumejizoesha kuwa na mchanganyiko, makabila tofauti na wote wanafanya kazi ile ile. Kwa hiyo ili kwetu halina nafasi kabisa.
Kwa kweli ni jambo la kujipongeza na kuzidi kumwomba Mungu kwamba Calvary iendelee hivyo hivyo. Na mnafikiri kwamba kama katibu, hitimisho la ziara yenu hii litakuwa ni lini? Ulisema kwamba kuna kusimika maaskofu wa majimbo na mlisimika kule Kagera Magharibi. Tukio la kusimika Kagera Mashariki nalo litafanyika lini?
Kimsingi hapa tutakuwa na mambo makuu mawili matatu tuliyokujia hapa. La kwanza ni kuja kusimika viongozi. La pili ni kutembelea makanisa yaliyoko kwenye majimbo haya. La tatu tutakuwa na mkutano wa halmashauri kuu ya kanisa letu la Calvary.
Ndio.
Kwa hiyo tutahitimisha shughuli yetu hii siku ya Jumapili.
Ndio.
Tutakuwa na ibada ya pamoja tutafanya hapa Maruku, kanisa la Maruku. Afu baadaye Jumatatu tutakwenda kumalizia makanisa yaliyoko wilaya ya Muleba, sababu kidogo kuna umbali. Tutamalizia kule Muleba, then Jumanne tutakuwa tunarudi Dar es Salaam.
Amina. Najua kabisa kwamba kuna watumishi wengi ambao wamenyanyaswa, wameteswa kwenye huduma huko na wanatamani kujiunga na makanisa mazuri kama Calvary. Unawaambiaje ama unaweza ukawapa namba zako ili waweze kukutafuta kwa ajili ya kujiunga?
Mlango wa Calvary uko wazi masaa 24. Mungu wetu halali wala hasinzii. Na Calvary haifungwi, mlango uko wazi.
Uko wazi.
Uko wazi. Nathubutu kusema utakayesikia taarifa hizi toroka uje.
Toroka.
Ya. Toroka uje.
Amen.
Kimbia haraka sana, njoo, njoo, tunawapokea wote ambao wana hii ni kanisa la makimbilio. Kanisa la makimbilio kabisa. Tuna sera nzuri, tuna katiba nzuri, kanuni nzuri ambazo hazimbani mtu kwa namna yoyote, zinampa mtu atumike kwa uhuru bila kuvunja kanuni na katiba, lakini afanye kazi kwa uhuru kadri anavyoweza, apanuke, aongezeke. Kwa hiyo tunawakaribisha wote ambao wanatamani kujiunga na kanisa letu, waje, waje, waje.
Samahani hapo wakati tunaenda kumaliza, ningeomba useme tu mambo machache sana ambayo Calvary kama Calvary anayasimamia au kama misingi ambayo Calvary inaisimamia. Inawezekana kwamba ni kanisa ambalo pia lina imani za kitume na kinabii na kuuza mafuta na leso na nini. Sijajua kwa upande wa Calvary kwamba nyinyi mpoje katika eneo hilo.
Kuuza leso na mafuta hiyo ni biashara.
Je, nyinyi mnaifanya?
Ngoja kwanza. Hiyo ni biashara. Kwa mtu akiamua kufanya biashara huwezi kumkataza. Huyu mtumishi wa Mungu hapa anauza nyanya. Analima nyanya na anauza. Hatuwezi kumzuia. Sawa? Ukiamua kuuza mafuta ukauza, na ndio maana Mheshimiwa Rais wa Kenya Ruto alisema kanisa linalouza hivyo vitu basi waombe leseni. Wauze, waombe leseni kabisa, watambuliwe na shirika la mapato ili walipe kodi. Ya. Kwa sisi tunafanya biashara za mtu mmoja mmoja, akiuza mafuta maana dukani kwake, lakini kanisani kwetu hicho kitu hakipo. Kanisa la Calvary ni kanisa la Kipentekoste lenye misingi 16 mizuri ya Kipentekoste. Tunaamini katika neno la Mungu. Biblia inasema kwamba nanyi mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Nothing else. Hicho tu. Ukishajua ile kweli ndio inayokufanya ufunguliwe. Sasa kama kweli huijui, alafu unakunywa maji, si utavimbewa mwishowe?
Kabisa.
Yaani vitu vingine haviingii hata kwenye akili ya kawaida. Sawa, ni ufunuo, ni ufunuo uliopewa, ulikopewa. Mimi sikuwepo, Mungu akubariki kama ulipewa ufunuo wa kuwauzia watu maji na mafuta, sawa. Lakini nataka niulize, kibibilia mafuta yamezungumzwa na Yakobo juu ya kwamba mtu akiwa hawezi, wazee waende wampake mafuta, na wakiomba kwa bidii huyo mtu atapona. Sasa ndugu zetu ambao wana ufunuo wa mafuta, mtu akiumwa akiwa hawezi, unampaka mafuta. Akichelewa kuolewa, unampaka mafuta. Dukani wateja waendi, ni mafuta. Amechelewa kuzaa, mafuta. Amekuwa na sura mbaya, mafuta. Sasa hii kitu inakuwa ngumu sana. Shamba mafuta, anapaka mafuta. Sasa mafuta mimi mngenipa ningeunga hapa Bukoba kuna kitimoto ya nzuri kweli. Mngenipa hiyo mafuta nikaange kitimoto.
Kwa hiyo ni uganga wa kienyeji.
Oh, kwa kweli ni uganga wa kienyeji. Ni uganga wa kienyeji. Wanisamehe kusema hivyo, lakini nawashauri wajue kwamba neno la Mungu Paulo anasema kwamba sionei haya Injili, maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu.
linajitosha.
Injili peke yake bila kuongeza chochote inaleta wokovu. Amen.
Umejibu vizuri sana kwa viwango vizuri, mwenye uelewa ameenda kuelewa kile ambacho umeweza kukisema. Tunapoenda kumaliza, labda Mchungaji Jonas, neno la mwisho wakati tunamaliza, una jambo lote la kusema kidogo hapo?
Nafikiri katibu mkuu amemaliza.
Amemaliza.
Zaidi niwakaribishe Calvary, lakini pia niwakaribishe wale ambao hawajaokoka, okoka.
Amen.
Mungu awabariki.
Amina. Basi Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Niwatakie baraka katika.
Samahani, ulisema mawasiliano. Mawasiliano ni vizuri.
Ndio kweli.
Weka wewe ndio mwenye, wewe mwandishi wa habari, wakutafuta wewe wametupata. Weke namba yako.
Lakini ungetaja namba zako ingawa zitapita hapo chini, lakini naomba utaje namba zako kama mtendaji mkuu wa kanisa la Calvary Prayer Church.
Namba yangu ni 0714 64 88 08. 0714 64 88 08.
Amina. Hizo ndio namba za katibu mkuu wa kanisa la Calvary Tanzania. We mtumishi ambaye unateswa huko, umefungua kanisa, umeingizwa kwenye mahali ambapo hupataki, karibu Calvary, utamtumikia Mungu kwa nidhamu nzuri, isipokuwa tu utakatifu ndio ambao ndio msingi mkubwa wa kanisa letu la Calvary. Hatucheki na dhambi.
Yeah.
Kwa hiyo kama unaamini kabisa kwamba we ni mtumishi wa Mungu wa kweli mtakatifu, na aidha umefukuzwa, umenyang'anywa jengo, sijui anakudhulumu vitu vyako, sijui maana kuna hivi nani zingine umeambiwa mwache mke wako, unabii umetoka uache mke wako, njoo Calvary, utaendelea kuwa na mke wako na mtaendelea kula raha. Mungu awabariki sana watumishi wa Bwana.
Asante, samahani.
Karibu.
Umezungumzia kitu utakatifu. Hapo umezungumza kitu cha maana sana. Sisi kwenye ziara yetu tumeenda kusimika viongozi wa jimbo. Lakini pia tumeenda kufukuza mchungaji aliyefanya dhambi.
Amefukuzwa.
Amefukuzwa kabisa. Hatufurahii au hatu entertain kitu kinaitwa dhambi hata siku moja.
Ndio.
Ya, hivi ndivyo sera yetu. Kama unaona bado hujamaliza mambo yako, bora ukae umalize.
Upambane na hali yako.
Upambane, ukishamaliza sasa njoo mtumikie Mungu. Basi, asante sana. Mungu akubariki.
Asante sana, Mungu awabariki sana.
Asante sana, asante.
Niwatakie ziara njema.
Amina, asante.
Asante sana.